Tuna furaha kuwakaribisha nyote waliotoka mbali na waliokuja kutoka karibu, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe sisi sote kheri katika jambo hili na awaunganishe watoto wetu hawa kwa kheri na afya na baraka. Bila ya kupoteza wakati, ratiba yetu ya harusi yetu hii ni kama ifuatavyo. Tutafungua na Qur'anul Karim itakayosomwa na Ustadh Muhammad Ali Saleh. Kisha baada ya hapo tutapata wadhi kutoka kwa Dr. Ibrahim Baluchi. Kisha inshallah Sheikh wetu Sheikh Dumila atasoma khutbatun nikah na vile vile atamuozesha bwana harusi wetu. Na baada ya hapo tutapata kasida kutoka kwa Abu Shuraim, Sheikh Muhammad Imamu wa Masjid Maghrib, na itafuata tabaruk na kalimatu shukr. Tuwakaribisha nyote.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lillahu nuru samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور.
نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuwa na furaha siku ya leo katika nikaha hii yetu ya kijana wetu Dr. Hussein Muhammad Badi. Na si wakati wa mawaidha sasa kutoa mawaidha kwa ajili ya hali hii au katika hafla hii ya kumwezesha ndugu yetu huyu Muhammad, lakini tutafanya tadhkira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema inna hadhihi tadhkira, yani huu ni ukumbusho. Na katika munasaba wa akti nikah ama siku hii ya leo, watu wengi huzungumzia kuhusu aya mashuhura katika Surat Ar-Rum pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, wanazuoni wanawakfa katika maneno kama haya mazito, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema min ayati, katika ishara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kumjua, kuna isharat, ishara nyingi za kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ishara nyingine wa fi anfusikum afala tubsirun. Ishara nyingine wal bahri, Mwenyezi Mungu akizungumzia kuhusu bahri. Na ishara nyingine ya ardh, wal baladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbi. Albalad at-tayyib ni ardhi ambayo ni nzuri yenye nafaka. Yakhruju nabatuhu biidhni rabbi, inatoka mazao kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mazao yale ndiyo haya haya mazao ya mume kupata mke, na ndiyo katika ibadat ambayo ni kubwa. Mimi mara nyingi huita ni taasisi, katika miongoni mwa taasisi muhimu katika mujtamaa al-islami ni taasisi ya nikah. Tutajua kidogo, sitawarefusha, lakini tutaelezea taasisi au muasasa, Ama institution. Tunazungumzia kwa nini iwe ni taasisi? Kwa sababu nikah ni sababu ya jail, ya generation. Ndugu zetu leo wakifunga nikah katika mazao na mambo yatakayopatikana ni watoto, na watoto wale ndio wanajenga kijiji, wanajenga mji na wanajenga ulimwengu. Tukizungumzia kuhusu al-aulama, globalization, tunazungumza kwa sababu asli yake ni katika hii, wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfa. Asli ya mwanadamu ameumbwa na turab, mchanga, kisha min nutfa inakuja katika stage ya pili baada hizi, yani stage ya kwanza ambayo ni stage hii ya watu kukubaliana na kuwa katika muamala, na leo ikipitishwa inakuwa ni katika njia ya jail ya kujenga generation. Kwa hivyo katika ayat ambazo tunazijua katika ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu akasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kiangalia katika mufassirun Al-Alusi, As-Sa'di wanasema hii min ni at-tab'id, baadhi al-ayat, si aya hii peke yake. Kuna aya nyingi ambazo za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, lakini aya hii ndio akasema ni baadhi, kwa sababu ja'ala min anfusikum azwaja, na jaalia kuwa kwamba katika nafsi yenu min jinsi al-insan, kutokamana na mwanadamu, si katika jini, si katika jinsi nyingine, lakini katika mwanadamu insan. Ja'ala min anfusikum azwaja wa ja'ala bainakum mawaddatan, yani litaskunu ilaiha, ili kupatikane utulivu, as-sakan. Hii ni maudhui nyingine, lakini tukisema tu kwa haraka, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa sakan, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati ya mume na mke kupatikane mawadda na rahma. Hivi ni vitu viwili, kupatikane mapenzi na huruma. Na haya ni mambo ambayo hatuwezi kuyajua ikiwa mtu hajaingia katika kizazi au katika maisha ya ndoa ya mume na mke. Lakini ukiingia ndio utajua kuna shafaka, kuna huruma, kuna kupendana. Na ndio leo hii kizazi kilichoko hapa yote kimetokamana na asli kama hii. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Hizi ni aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea sisi kwa wale watu ambao wenye kutafakkur, wenye kufikiria. Afala yatadabbaruna alquran, hamuzingatii Qur'ani, hamuyazingatii haya maneno. Na hii yote ni katika mfumo ambao ni manhaj alquran, ili tuweze kufahamu. Tukimalizia, tumesema hatutaki kuzidisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika mauidha, lau yawezekana ni kwamba kuwe na durus au kuwe na mfumo ambao itafanywa, kunafanywa course na hawa makadhi ya wiki mbili kabla watu hawajaoana, kwa sababu hatuwezi tukaelezea haya masuala ya mume na mke, lakini ni tadhkira kwetu sisi ili tuweze kufahamu murad wa ndoa na nikah katika Uislamu. Mwenyezi Mungu akimalizia anasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Aya hii sikuanzia mwanzo kwa sababu laysa mahal ashahid, lakini Mwenyezi Mungu atupa maneno haya kwamba atatufanyia sisi ibtila, kwa sababu hii ni ibtila. Nabluukum, Mufassir al-Alusi wasema ni ibtila al-balwa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yabluna wa balawnahum bilhasanati wasayiat, Mwenyezi Mungu atawapa mitihani katika mema na mazuri. Kwa hivyo hapa akasema nabluukum bisharri wal khairi fitna. Ile shari tena ikaanza na shari, kwamba ile shari tunayoipata ni fitna, imtihan, ibtila. Na alkhair pia ni ibtila. Tufanya ndoa sisi hapa, hii ni ibtila, tutashtuka. Kwa nini? Ndio mufassir wasema alghina walfaqr, mtu akiwa tajiri maskini ni mtihani. Usiseme mimi alhamdulillah mtajiri mimi sina mtihani, la, una mtihani. Alfaqir useme wale wataulizwa, la, wewe pia utaulizwa. Kwa hivyo ukiwa tajiri mtihani, ukiwa maskini mtihani.
Ukiwa alim mwanachuoni mtihani, ukiwa jahil mtihani, ukiwa umeoa mtihani, sivyo? Ikiwa hujaoa ni mtihani vile vile. Ukiwa na mke mmoja mtihani, wawili mtihani, watatu mtihani, wanne mtihani, ikiwa huna mtihani. Ukiwa na watoto mtihani, ikiwa huna watoto mtihani. Ukiwa mzima mtihani, ukiwa mgonjwa mtihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala an-nikaha min ajalli al-qurbat wa ja'ala at-talaqa min abghad al-mubahat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidi as-sadat والرحمة المهداة وعلى آله وأصحابه أولي العزم والثبات والتابعين لهم بإحسان إلى يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. والحمد لله العلي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سميا، إذا عاملته وجدته مليا وإن عاهدته وجدته وفيا. قطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رحمته تصير الكافر وليا. الجنة لمن أطاع الله ورسوله ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصى الله ورسوله ولو كان سيدا شريفا قرشيا. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه قولا بهيا: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. أحمده سبحانه وتعالى حمدا زكيا، وأشكره شكرا وفيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يجعل لنا بها في الجنة قصرا عليا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، يا له من نور لو رأيته لرأيت وجها قمريا وجبينا أزهريا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين بكرة وعشيا. أما بعد، فإن الله تبارك وتعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه، فقال الحق جل شأنه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. قال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء.
وقال عليه الصلاة والسلام: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال عليه الصلاة والسلام: من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه، فليتق الله في الشطر الباقي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، فاستغفروه إنه هو البر الكريم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفر الله، استغفر الله، استغفر. آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين خالف دين الإسلام. Dr. Hussein Muhammad Loo,
Naam,
na kuoza kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mukae kwa wema mpaka mukhatimishane kwa wema. Amechukua ahadi
nimechukua ahadi.
inshallah. Dr. Hussein bin Muhammad bin Loo, nimekuoza Amina binti Sharif bin Salim bin Ahmad Albaiti kwa mahari mliosikizana.
Naam, nimemchukua, nimekubali kumuoa Amina Salim Sharif kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali kumuoa. Dr. Hussein bin Muhammad bin Loo, nimekuoza Amina binti Sharif bin Salim bin Muhammad Albaiti kwa mahari muliosikizana. Nimekubali.
Naam, nimekubali kumuoa Amina binti Sharif Salim Ahmad Albayt kwa mahari tuliyokubaliana.
Binti Sharif Salim Ahmad Albayt. Nami nimekuoza. Barakallahu lakuma wa alaikuma wa fikuma wa jamaa bainakuma bil khairi wal baraka.
Takbir.
Allahu akbar.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
اللهم انظرهما يا رب بعين الرحمة والشفقة وأنت أرحم الراحمين، واحفظهما يا رب العالمين.
Amin.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. يا رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. خذ بنا في محبتك سبيلا تحبها وترضاها، ونور وجوهنا كما نورت الشمس في ضحاها، وجملنا يا رب كما جملت السماء بالكواكب والقمر إذا تلاها. اللهم إنا نسألك حبك وحب من أحبك وحب ما يقربنا إلى حبك وحب نبيك وصفيك وخليلك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه، وإن كان رزقنا بعيدا فقربه، وإن كان رزقنا قريبا فيسره، وإن كان رزقنا قليلا فكثره، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه يا الله. هذا الدعاء ومنك الإجاب يا رب، فاستجب دعاءنا الآن كما كنت تستجيبه فيما مضى. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema, na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima, Ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako ukiwa na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mke wenu rahima, mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema, nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa uzuri kuungana, na misada ilo mema, twalombea tangamano, jema liwe zuri mno, furaha iso mfano, kwa baraka na neema, tumsalie Karima. Jal arusi Hashima, tumsalie Karima. Tajal arusi Hashima, tumsalie Karima. Tajal arusi Hashima, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema.
Natumai waandazi wamezee kumaliza. Waandazi wasema tusubiri kidogo.
Kamera.
Nimechoka kukaa maguu yangu siwezi.
Muhammad wasema bado hajamaliza. Tungemuomba shekhe wetu Sheikh Izzuddin atupe kalimatu shukr.
Kalimatu shukru tolewaye. Kalimatu shukru tolewaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatizo mimi sijawahi kutoa wadhi wa kalimatu shukri. Sasa sijui hata hicho kalimatu shukru tolewaye. Lakini kama maksudio wa kalimatu shukri ni kuambia Wenye harusi pande zote mbili. Pengine tu niwaambie hii harusi na mimi yanihusu kwa sababu mamake babake bwana harusi aliolewa na Sharfudini. Kwa hiyo ni maharimu yangu mimi. Alafu babangu ana kijana kwa khalati yake huyu bwana harusi. Kwa hiyo na mimi imenihusu, ndo nikaambiwa nishiriki kutoa kalimatu shukri. Wenye harusi waambia barakallahu fikum wa baraka alaikum wa jazakumullahu alfu khair wa shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.